Moja ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo duniani juma hili ni mchakato wa kumpata mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani WTO, na gumzo hili ikizingatiwa kwamba historia inaenda kuandikwa kutokana na mchakato wenye jinsi unavyoenda mpaka hivi sasa. Historia ya taasisi hiyo ni kwamba itakapokamilika mchakato huo, basi taasisi hiyo kubwa duniani itaongozwa kwa mara ya kwanza na mwanamke, na hii ni baada ya wawili kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha fainali ya kumpata kiongozi wa WTO. Watano walikuwa wakiwania nafasi hiyo hapo awali, lakini watatu wakaenguliwa. Hapa tunawazungumzia wawakilishi kutoka mataifa ya Saudi Arabia, Uingereza pamoja na Kenya ambao walienguliwa. Nchi jirani ya Kenya, kwa maana ya moja ya nchi ambazo tupo nazo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ilikuwa ikiwakilishwa na Balozi Amina Mohamed, waziri wa zamani wa biashara nchini humo Kenya, ambaye pia ameshika nyadhifa mbalimbali kuanzia ndani na nje ya taifa hilo la Kenya. Katika kuliangalia hili tutaangalia maeneo mengi ambayo yanaugusa mchakato huu wote wa kumpata mkurugenzi mpya wa taasisi hiyo kubwa duniani ya WTO. Mimi ni Raymond Nyamwihula, siko peke yangu katika kuliangalia hili. Hapa studioni tumemwalika Dr. Donath Olomi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya biashara na akiwa anatoka katika taasisi ya uongozi na ujasiriamali IMED. Dr. Olomi, karibu sana.
Asante sana.
Na tunaamini kwamba katika uzoefu wako masuala ya biashara utapata mengi katika kuliangalia hili.
Na imani hivyo.
Asante sana.
Asante.
Lakini hatuko naye peke yake. Mbali na yeye tunaungana kwa njia ya Skype kutoka kule nchini Nigeria tukiwa na balozi wa Tanzania nchini humo Dr. Benson Bana. Dr., karibu sana kutoka Nigeria.
Nakushukuru sana ndugu Raymond.
Mnaendeleaje huko Nigeria?
Tunaendelea vizuri, nafurahi kuwa nanyi kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Basi pia tutapata uzoefu mzuri kutoka kwako ikizingatiwa kwamba katika kinyang'anyiro hicho cha hao walioingia fainali mmoja ni mwenyeji wa huko nchini Nigeria. Kabla sijaja kwako Dr. Bana, nianze na Dr. Olomi hapa kumpa faida mtazamaji anayetufuatilia katika kipindi hiki. Tunapoongelea shirika lenyewe la WTO, ni chombo cha aina gani na kina umuhimu gani kimataifa?
Yeah, nashukuru sana Raymond. WTO ni shirika la biashara la kimataifa na ni taasisi ambayo ni muhimu sana kimataifa kwa sababu ni taasisi ambayo inaweka sheria na kusimamia sheria za biashara kati ya mataifa na mataifa. Tunafahamu kwamba kuna faida nyingi sana zinatokana na mataifa kufanya biashara, na ili faida hizo zipatikane, biashara ile inatakiwa kweli iweze kufanyika bila vikwazo vingi na pia iweze kufanyika kwa njia ya haki. Kwa hiyo lile shirika linajumuisha mataifa yote, yanakaa pamoja, yanaweka utaratibu, sheria za kusimamia biashara ya kimataifa. Na sheria hizi ndio zinakuwa pia msingi wa mataifa moja moja kuweka sheria zake za biashara. Lakini pia lile shirika linasimamia sasa kuhakikisha kwamba zile sheria zinatekelezwa. Na pale kunapotokea misuguano au kutoelewana, hili shirika ndio linakaa sasa linakuwa mpatanishi kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo ni shirika muhimu sana ambalo kila nchi inalihitaji. Yeah.
Kwa kimantiki tunaweza tukasema hii ni taasisi muhimu duniani katika kuweka mizania ya kibiashara.
Ni muhimu haswa, ndio hivyo. Kuweka mizania ya kibiashara, na pale ndio mahali ambapo ukitaka kupata kutumia fursa, kupata fursa, kupata haki kwenye huo uwanja wa biashara ni lazima utumie lile shirika au upitie kwenye lile shirika. Kwa hiyo lina nafasi ya kipekee katika mahusiano ya kimataifa, katika uchumi wa kimataifa na katika biashara.
Asante sana kwa utangulizi huo. Kama ambavyo mtazamaji nimekueleza awali kuhusiana na mchakato huu wa kumpata mkurugenzi wa shirika hilo la WTO, ni kwamba walikuwa watano, nilisema pale awali kwa ufupi, na katika watano hao ni kufahamishe tu kwamba alikuwemo mwakilishi kutoka nchini Saudi Arabia. Huyu ni Mohamed Maziad Al Tuwaijri, yeye alikuwa anatoka kule Saudi Arabia, lakini pia alikuwepo Dr. Liam Fox wa kule nchini Uingereza, Balozi Amina Mohamed wa kule nchini Kenya ambaye ni miongoni mwa hao watatu ambao sasa wameondolewa na wamebaki wawili wanaoingia fainali ya kuwania nafasi hiyo. Wawili hao ni wakina nani? Kwa muktasari, hebu tuone utambulisho wao, tukianza na Dr. Ngozi Okonjo-Iweala wa Nigeria.
Everyone.
It's an honor and privilege to be here to share the views of my candidacy with the WTO members.
Naam, huyo ndiye Dr. Ngozi Okonjo-Iweala katika utambulisho wake wakati akiingia katika mchakato huo wa kuwania nafasi ya kuiongoza taasisi ya WTO, na akionyesha dhamira ya kwamba yupo tayari katika kutumikia nafasi hiyo endapo ataonekana anafaa kuiongoza taasisi hiyo kubwa duniani. Lakini mshindani wake ni Dr. Yoo Myeung-hee wa Korea Kusini, naye utambulisho wake ulikuwa ni huu kwa ufupi.
Good afternoon, ladies and gentlemen, and thank you for taking the time to be here. It's an honor to participate as a candidate in this selection process.
Naam, hao ndio wawili ambao sasa wanatazamiwa kushika nafasi hiyo ya kuiongoza WTO. Kwa muktasari tuangalie wawili hawa kwa maana ya kuwalinganisha ni watu wa aina gani. Tutakuonyesha namna ambavyo Dr. Yoo Myeung-hee na Dr. Ngozi Okonjo-Iweala wanakuwa na wasifu wa aina mbalimbali kulingana na namna ambavyo wametumikia pia nafasi mbalimbali katika aidha nchini mwao ama nje ya mipaka ya nchi yao. Utawaona hapa kama ambavyo nimekujulisha. Kiuraia hawa ni watu wanaotoka katika maeneo mawili tofauti, mmoja kutoka katika bara la Asia na mmoja kutoka katika bara la Afrika. Katika bara la Afrika, nchi ya Nigeria ndiyo ambayo mwakilishi wao anawania nafasi hiyo, Dr. Ngozi Okonjo-Iweala. Lakini kule Asia, nchi ya Korea Kusini, Dr. Yoo Myeung-hee ndiye ambaye anawania nafasi hiyo. Kwa kiumri kama ambavyo unashuhudia hapo, Dr. Ngozi yeye ana umri wa miaka 66, lakini pia Dr. Yoo ana umri wa miaka 53. Kielimu, hawa wote ni madaktari. Dr. Yoo Myeung-hee ni daktari wa falsafa kwa upande wa sheria na Dr. Ngozi ni daktari wa falsafa kwa upande wa uchumi na maendeleo. Kwa kazi kama ambavyo wasifu wao unaonyesha, Dr. Yoo ni mwanasheria kitaaluma, lakini pia Dr. Ngozi ni mchumi. Hawa wamewahi kushika nafasi mbalimbali kwenye nafasi za juu. Dr. Yoo amewahi kuwa waziri wa biashara wa Korea Kusini, lakini pia Dr. Ngozi amewahi kushika nafasi ya ukurugenzi wa Benki ya Dunia. Rekodi bora ambazo wamewahi kuzishika wawili hawa, Dr. Yoo amewahi kuwa waziri wa kwanza wa biashara mwanamke baada ya miaka 70 huko nchini Korea Kusini, lakini kwa upande wa Dr. Ngozi, yeye amewahi kuwa waziri wa kwanza wa fedha mwanamke katika taifa lake la Nigeria. Ukiangalia nguvu ya wasifu wao, Dr. Yoo ana uzoefu wa kibiashara akiwa amefanya shughuli hizo kati ya mataifa ya China na Marekani, lakini pia kwa upande wa Dr. Ngozi, yeye ni mgombea pekee ambaye anaonekana ana wasifu mzuri kwenye masuala ya biashara, uchumi na afya ya jamii. Kwa upande ambao inawezekana kama ni udhaifu kwa watu hao wawili, Dr. Yoo yeye anaonekana hana uzoefu na mashirika ya kimataifa, wakati Dr. Ngozi yeye hana uzoefu na shirika hilo la WTO. Sasa baada ya kuwafahamu hawa, ni kufahamisha tu kwamba endapo mchakato utaenda kama ilivyopangwa, mapema Novemba itajulikana ni nani anaenda kuiongoza WTO. Sasa katika wawili hawa, mmoja kama nilivyosema anatoka barani Afrika, na awali nimekutambulisha tunaye Dr. Benson Bana akiwa kule nchini Nigeria anapotoka Dr. Ngozi. Dr. Bana, kwanza wa Nigeria wanapokea vipi hii hali ya kuona mwenzao ameingia katika fainali na huenda akawa ndiye kiongozi wa WTO?
Asante sana ndugu Nyamwihula, kwanza kwa kunialika kwa mara nyingine kushiriki katika kipindi hiki. Kwa ujumla vuguvugu joto ni kubwa sana. Wa Nigeria wamefurahi, ukiangalia vyombo vyao vya habari, magazeti yote yana taarifa nzuri tu kumuhusu Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, na wana kumbukumbu nzuri na yeye kwa sababu kama ulivyotaja awali, amekuwa waziri wa fedha, mara mbili chini ya utawala wa Mheshimiwa Chief Obasanjo kati ya mwaka 2003 na 2006, na amekuwa waziri wa fedha chini ya utawala wa Dr. Goodluck Jonathan kuanzia mwaka 2011 mpaka 2015, na kwa kipindi kifupi alishikilia wadhifa wa waziri wa mambo ya nchi za nje. Kwa hiyo wa Nigeria kama unavyojua, mbwembwe zinaongezeka kwenye vyombo vya habari, lakini vile vile wanajivunia kuwa na mtu kama yule. Ukiangalia wasifu wake, uwezo ukaulinganisha na mtu yoyote mwingine wa kawaida. Wasifu wake ni mkubwa, ameshiba kitaaluma, ameshiba kwa uzoefu, na lakini vile vile ana stadi za majadiliano kwenye vyombo hivi vikubwa vya kimataifa. Nguvu ya Ya majadiliano, unavyoweza ukayamudu majadiliano, Uingereza wangesema negotiation skills zake ni kubwa. Alipokuwa waziri wa fedha anasifika sana kwa kile kinachoitwa Paris Club. Alikwenda pale kwa niaba ya nchi yake, ilikuwa ikidaiwa karibu takriban dola bilioni 30 na wakubwa, lakini akaweza kuongea nao vizuri, akawashawishi, ushawishi wake ulikuwa mkubwa. Kipindi hicho hicho Nigeria ikafutiwa madeni yanayofikia dola za Kimarekani bilioni 18. Kwa hiyo huyu kwa kweli, pamoja na siasa za hapa za vyama na nini, lakini serikali inamuunga mkono, wananchi wanamuunga mkono, jamii kwa ujumla wanajivunia kuwa na Dr. Ngozi Okonjo-Iweala.
Dr. Bana, nitarejea tena kwako. Dr. Olomi, tumemsikia Dr. Bana akitueleza namna ambavyo Nigeria wanaipokea hili na wanavyomtazama kwa wasifu huu ambao unatajwa na yale aliyotuongezea Dr. Bana. Unamwona ni mtu ambaye anaweza kuwa na upinzani mkubwa katika nafasi hii?
Ni vigumu kusema moja kwa moja kwa sababu kama tunavyoona hata yule mwenzake wasifu wake sio kwamba ni mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo ana sifa, wasifu ni mzito sana, na tuna imani, tunatumaini kabisa kwamba atapita. Lakini hatuwezi kuwa na hakika. Hata yule mwenzake ana wasifu mzito mzuri.
Sio mtu wa kumbeza.
Sio kumbeza hata kidogo.
Kwa jinsi ambavyo unalitazama sakata lote hili la kumpata mtu ambaye atakuja kuongoza taasisi hii, matarajio ni kwamba Novemba itajulikana yupi ni yupi. Lakini kwa jinsi unavyoona kitendo cha wanamama wawili kuingia fainali imeonekana nao limekuwa ni gumzo, nao mapokeo yake yakoje?
Hilo kwa kweli ni kwanza ni jambo zuri ambalo tunapaswa wote kufurahia kwa sababu kwa kihistoria wakina mama wamekuwa hawashiki nafasi kubwa, sio tu katika ngazi ya kimataifa lakini hata katika nchi zetu. Kwa hiyo hili ni jambo linaonyesha kwamba sasa akina mama wanaibuka, wamejenga uwezo mkubwa kama tunavyoona wasifu wao, na wanaweza kushika nafasi kubwa kama hizi bila kubebwa wala upendeleo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na ni jambo linaashiria kwamba dunia inaelekea kuzuri ambapo wanawake wanapata nafasi kama vile wanaume.
Dr. Bana, nirejee kwako ukiwa hapo Abuja, Nigeria. Hili ni taifa kubwa ukiliangalia kwa ukubwa wake barani Afrika, lina watu wengi, wasomi wengi, lakini ukiangalia namna ambavyo watu wake wanaonekana kwenye taasisi kubwa kama hizi, imekuwa wanaonekana wako nadra kuongoza mataasisi makubwa kama haya duniani kulingana na namna ambavyo wao walivyo wengi na nguvu yao ya kiuchumi ilivyo na wasomi walionao. Kulikoni?
Mimi nafikiri kama ulivyosema ndugu Nyamwihula, Nigeria ni taifa kubwa. Sasa hivi ndio taifa lenye uchumi mkubwa sana Afrika, ni nambari 1, limeshaipiku Afrika ya Kusini. Lakini vile vile wa Nigeria wamewekeza sana katika elimu na hawasomeki kwenye vyuo vya holela. Wanawapeleka watoto wao Marekani, Kanada, Uingereza kwenye vyuo vikubwa. Ukisoma wasifu wa Dr. Ngozi Okonjo-Iweala utaona kwamba amepitia Massachusetts, chuo kikubwa nambari karibu 4-5 duniani. Kwa hiyo wa Nigeria wamewekeza sana katika elimu na katika utaratibu wao wa benki kuu. Benki kuu yao inadirisha. Kama wewe unataka kwenda kumsomesha mtoto wako Ulaya, benki kuu unaweza ukanunua dola benki kuu, dirisha lipo kwa unafuu zaidi. Kwa hiyo wamewekeza sana katika elimu na wa Nigeria hawajajibana sana kwa sababu wao bado wanaruhusu uraia pacha. Lakini vile vile nilikuwa naambiwa hapa kuna takriban watu milioni 25 wa Nigeria kati ya idadi yao ya watu milioni 206 hivi wametawanyika kote duniani, wanatafuta wanarudisha nyumbani. Waingereza kina Olomi wangeita remittances. Kati ya mwaka 2015 na 2018 fedha iliyoingia kwenye uchumi wa Nigeria kutoka kwa diaspora wake walioko kote duniani ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 25, bilioni 25. Wengine wanasema pato hilo ni karibu kubwa kuliko hela inayopatikana Nigeria kutokana na biashara ya mafuta. Kwa hiyo wa Nigeria wamewekeza sana, wana diaspora Kote duniani, na diaspora yao inasaidia kuchangia uchumi wa nchi yao. Na vile vile katika elimu, ukiangalia hata sasa hivi mwangalie rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ni Mnigeria hapa hapa, alafu na serikali yao inawaunga mkono. Nakupa mfano mdogo tu, Dr. Ngozi Okonjo-Iweala yeye amekuwa waziri wakati wa utawala wa chama cha PDP, lakini alipoanza kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya mkurugenzi mkuu wa WTO, serikali nzima ilimuunga mkono. Serikali nzima unaiona kabisa, wameandikia nchi, wameongea na viongozi wa nchi nyingine, anaunga mkono. Jumuiya nzima ya ECOWAS nchi 15 imemuunga mkono. Kwa hiyo kwa kweli kuna mengi ya kujifunza kutoka hapa, hasa hasa kwa upande wa kuandaa watu ambao wanaweza wakashiriki kwenye vinyang'anyiro vya nafasi za juu kimataifa, na hilo mimi naona ni jambo zuri, na vile vile kuimarisha mfumo wa elimu. Hapa wana vyuo vikuu takriban 170, karibu kila state kwa maana ya jimbo, wana majimbo 36 hapa na kila jimbo lina vyuo si chini ya viwili vitatu. Kwa hiyo utaona kwamba wamewekeza sana na vile vile kuwaruhusu watu wao kwenda nje kutafuta elimu hapa na pale, hawajajifungia. Hiyo ndiyo naweza nikasema ndio maana Nigeria inakuwa ni nchi ya uchumi mkubwa sana Afrika kwa urahisi na kutoa wasomi wengi wenye mwelekeo mpana duniani. Ukienda hata Ulaya, ukiulizwa mwanasheria mbobezi wa Kiafrika Nigeria. Ukienda Marekani, madaktari mabingwa wa Nigeria. Kwa hiyo pamoja na wingi wao wa watu, lakini vile vile ile thamani ya rasilimali watu yao inajionyesha na inachangia sana katika maendeleo ya taifa hili.
Dr. Bana, nitarejea tena kwako muda si mrefu. Dr. Olombe, Dr. Bana amezungumzia dhana ya kuandaa watu kwa maana kuja kuchukua nafasi kama hizo. Lakini tukimwangalia mfano Mwanaafrika Mashariki mwenzetu si mtu mdogo. Balozi Amina amewahi mbali na nyadhifa ambazo amezishika ndani ya nchi yake, lakini mtu ambaye ameshika nyadhifa pia kubwa duniani. Amewahi kuwa katibu mkuu msaidizi wa Umoja wa Mataifa, amewahi kuwa naibu mtendaji mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira, lakini pia huyu ni mtu ambaye amewahi hata kuhudumu katika nafasi ya kuongoza mikutano ya WTO, shirika ambalo aliwania nafasi hiyo. Na katika mikutano hiyo aliyoiongoza ilichangia kuleta matokeo chanya kutokana na maazimio ambayo waliyafikia katika mikutano kama hiyo. Kukwama kwake unakutazama vipi kiuchambuzi?
Nafikiri, nashukuru kwa swali hilo. Nafikiri kunaweza kukawa na sababu mbalimbali, lakini mimi naweza kufikiria mbili. Sababu ya kwanza kulikuwa na ushindani mkali. Kwa hiyo ni lazima watu wengine watoke. Ushindani mkali, na imani tulikuwa na washindani ambao walikuwa na wasifu mzuri, lakini lazima wengine watoke, wengine waendelee. Lakini jambo la pili ni kwamba katika hizi nafasi kubwa kimataifa, pamoja na ushindani, nafikiri kuna namna fulani ya kuangalia mgawanyo, kwamba isitokee eneo moja la dunia likashika nafasi zote au nchi moja ikashika nafasi nyingi. Kwa hiyo kwa upande wa Kenya tayari wana mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya biashara linaitwa UNCTAD, Bwana Kituyi. Kwa hiyo inawezekana katika mchakato ule mojawapo ya jambo lilionekana ni kwamba hawa kwa sababu tayari wana nafasi na Nigeria hawana nafasi kubwa kama hiyo katika nafasi ya kimataifa, kwa nini tusimwachie huyu? Inawezekana ndio jambo ambalo liliangaliwa. Lakini kama ninavyosema, ushindani ulikuwa ni mkubwa.
Mkubwa. Kwa jinsi unavyomwangalia wasifu wake Balozi Amina, ni mtu ambaye pengine baada ya miaka 4 atakayotolewa sasa anaweza pia akatokeza jina lake endapo Kenya itampa nafasi.
Nina imani kabisa, na hata sasa hivi sidhani kwamba angeshindwa hiyo nafasi. Lakini tulikuwa na watu ambao, kuna watu ambao walikuwa na wasifu mzito, na katika ile kusuguana lazima wengine watoke. Kwa hiyo hata sasa hivi sio kwamba Balozi Amina hawezi kufanya hiyo kazi. Lakini kulikuwa na ushindani mkali.
Okay. Sasa Baraza Kuu la WTO ambalo linaundwa na wajumbe kutoka nchi wanachama zaidi ya 160 lilianza mchakato wa kumpata mrithi wa nafasi hiyo ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Brazil Roberto Azevedo aliyejiuzuru mwezi Agosti mwaka huu kwa sababu alizozitaja kwamba ni za kibinafsi, ikiwa ni miezi 12 kabla ya kufikia ukomo wa uongozi wake wa muhula wa pili katika nafasi hiyo.
Na tumeshawafahamu hao wawili ambao wameingia kwenye nafasi ya kuwania mchakato huo, kwa maana yule Dr. Miao kutoka kule Korea Kusini na Dr. Ngozi wa kule nchini Nigeria. Sasa baada ya hawa wawili kuwa katika nafasi hiyo na mwelekeo huo wa kuchaguliwa kushika nafasi hiyo ya kuiongoza WTO, moja ya vitu ambavyo vinatazama, kwa sababu mmoja ni kutoka barani Afrika, ni je, endapo Dr. Ngozi atachukua nafasi hiyo, Afrika itanufaika vipi au itakuwa ina maana gani na bara la Afrika? Dr. Benson Bana, anarejea kwako na swali hilo. Endapo Mnigeria huyu atachukua nafasi hii, je, itakuwa ina maana gani kwake? Lakini kabla sijaelekea huko kwa Dr. Bana, twende katika mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde tu. Hii ni Chekeche. Karibu sana katika Chekeche, bado upo nami Raymond Nyamwihula. Studioni hapa ninao wageni wawili, kwa maana Dr. Donath Olomi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya biashara akiwa anatoka katika taasisi ya uongozi na ujasiriamali. Lakini kule Abuja, Nigeria, tunaye Dr. Benson Bana ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Nigeria. Tulikuwa tukizungumza swala la uwezekano wa historia kuandikwa, kwa maana ya kwamba kwanza ni dhahiri historia itaandikwa kwa maana ya kuwa na kiongozi mwanamama katika shirika la WTO, lakini historia nyingine ambayo pengine inatazamiwa ni kwa mara ya kwanza Afrika kuongoza taasisi hiyo kubwa duniani. Uwepo wa uwezekano huo ndio unaonifanya niende kwa Dr. Bana kule Abuja, Nigeria. Dr. Bana, endapo Afrika itachukua nafasi hii kwa maana ya kuongozwa na mtu kutoka barani Afrika, hii itakuwa na maana gani kwa bara lenyewe kwa ujumla wake?
Mimi nafikiri kidiplomasia ina maana kubwa sana. Bara la Afrika litakuwa na sauti kwenye chombo hiki cha kimataifa, na sauti yake inahitajika leo, ambapo kwa muda tu uliopita chini ya Umoja wa Afrika limeanzishwa shirika au chombo kinachoitwa African Continent Free Trade Area, ambacho ni eneo huru la biashara kwa nchi za Kiafrika. Sasa hilo linajumuisha jumuiya nyingi, kuna SADC, kuna Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi, na kila mtu hapa alikuwa na sheria zake za kibiashara, kanuni zake za kibiashara. Sasa muunganiko huo vile vile utaratibiwa ngazi ya kimataifa, lakini tukijua kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa lenye mamlaka ya kusuluhisha migogoro, kuzisaidia nchi changa, kuboresha mifumo yao ya kitaasisi na kisheria ya biashara, linaongozwa na mtu mweusi mwenye uchungu na Afrika. Hiyo itatusaidia kuwa na sauti. Kuwa na sauti tu ni ushindi wa kutosha. Lakini vile vile nadhani mwenyekiti wa African Union, Umoja wa Afrika, Mheshimiwa Rais Cyril Ramaphosa ameshatoa tamko kuonyesha kwamba Afrika nzima, pamoja na kwamba tulikuwa na wagombea wengi wa Misri, wa Kenya, wa Nigeria, lakini ameshatoa tamko kabisa kwamba Afrika itakuwa nyuma yake kuhakikisha kwamba Dr. Ngozi walau anapeperusha bendera ya Afrika kule WTO. Afrika ina mataifa 54 wanachama wa WTO. Wanachama wa WTO ni takriban 164, lakini WTO ya sasa hivi sivyo kama ilivyoanza mwezi Januari 1995. Sasa hivi kuna marumbano makubwa. Ukiangalia mgogoro au vita vya kibiashara kati ya Marekani na China, mahali pekee pa kutafuta suluhu ni WTO. Lakini hao wakubwa wakianza kuzozana kibiashara, tunaoumia ni sisi mataifa madogo. Kuwa na mtu wetu, kuwa na Mwafrika mwenzetu katika chombo kile akiwa kwenye nafasi ya juu kabisa, inasaidia sana kusukuma maslahi ya Afrika katika tasnia ya biashara mbele na kuzingatia maslahi sio tu ya Umoja wa Afrika bali mataifa yote ya Afrika. Na ndiyo maana nchi zote za Afrika wametakiwa, wameombwa, wameshawishiwa kumuunga mkono mgombea wa Afrika. Tunajua bado kuna kinyang'anyiro, wakubwa wajasema, Marekani haijasema itamuunga mkono nani. Hawajasema. Waingereza walikuwa na mgombea wao, hawajasema.
Sawa.
Lakini tuombe chonde chonde Mataifa yetu yapigane yanavyoweza ili huyu mama Dr. Ngozi Okonjo-Iweala aweze kuchukua nafasi hiyo. Asante sana.
Asante sana Dr. Bana. Dr. Olomi, kwa nini Afrika inahitaji sauti ya mwenzao katika taasisi kubwa hii duniani?
Nashukuru kwa swali hilo. Kwanza niongezee katika faida alizosema Dr. Bana. Kidiplomasia ni kweli kabisa, lakini kuna pia kisaikolojia kwamba kwa karne nyingi bara la Afrika lilikuwa limeacha nyuma katika tasnia ya kimataifa na tukaingia kwenye mambo ya utumwa na kadhalika. Kwa hiyo Mwafrika akawa kama amedharaulika, lakini ameachwa nyuma katika nyanja mbalimbali. Na tumeona Waafrika wanaanza kuinukia mwanzoni, labda kwenye michezo, kwenye ndondi, kwenye taratibu taratibu, mpaka tumekuwa na mtu mweusi Marekani kama rais. Kwa hiyo Waafrika wanaposhika nafasi kubwa kama hizi katika ngazi ya kimataifa, inatujengea sisi, inajengea watoto wetu, inajengea vizazi vyetu kujiamini zaidi na kujiona kwamba sisi tunaweza, kumbe sisi hatuna tofauti na wazungu. Kwa hiyo inatusaidia sana katika malezi, inatusaidia sana katika kujiposition katika ulimwengu. Lakini hiyo pia inachangia kutuongezea nguvu ya diplomasia. Lakini tunapokuwa tuna mtu wetu kwenye kile chombo, maana yake ni kwamba, kwa sababu lazima tukubali kwamba zinapowekwa sheria na taratibu hizi ni mchezo fulani kama unavyocheza mchezo wote. Kwa hiyo
Ikizingatiwa kuna ushindani wa kibiashara.
Ushindani wa kibiashara, kuna mataifa yenye nguvu, kuna mataifa ambayo yamekuwa yanatuona sisi kama ni wadogo, tunaweza tukafanyiwa kama tunavyotaka. Kuna mataifa ambayo yanataka tuwe wategemezi na kadhalika. Kwa hiyo tunapokuwa na mtu wetu kule ndani, unakuta ule mchezo ni sio rahisi sana kuchezwa katika namna ya kutuumiza haswa.
Sawa.
Kwa hiyo ina faida hiyo.
Ina faida hiyo. Asante sana. Nikushukuru mtazamaji kwa kutufuatilia katika kipindi hiki. Tumefikia ukingoni mwa mjadala wetu huu mfupi kuhusiana na mchakato wa kumpata mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani WTO. Hapa studioni nimekuwa naye Dr. Donath Olomi, mtaalamu wa masuala ya biashara akiwa anatoka katika taasisi ya uongozi na ujasiriamali IMED. Asante sana Dr. Olomi.
Nashukuru.
Lakini pia tumekuwa naye Dr. Benson Bana, balozi wetu wa Tanzania kule nchini Nigeria, tuzungumza naye kutoka kule mjini Abuja. Asante sana pia Dr. Bana kwa mawazo yako katika kipindi hiki.
Nakushukuru sana.
Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane wakati mwingine katika Chekeche.